Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu wananchi, ndugu Wazanzibari wenzangu, ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukaweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa salama, kwa amani na alhamdulillah bila matokeo yote makubwa katika nchi yetu. Najua katika kipindi hichi kila mmoja kwa nafasi yake na sote kwa pamoja tulijitahidi kutimiza wajibu wetu kwa ibada mbalimbali, ukiachia yenyewe ya kufunga, lakini kwa madarsa yaliyokuwepo katika sehemu mbalimbali. Tulikuwa na shughuli nyingi za tahfidhil Quran katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, lakini na pia tulikuwa na sala mbalimbali za tarawehe, tulikuwa na sala za usiku waliokuwa waliojaliwa kupata kutimiza ibada hizo, na alhamdulillah tumeukamilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa salama. Kwa hivyo naomba nichukue fursa hii kuwatakia nyote Idi njema, Idi yenye mafanikio, Idi ambayo itakuwa ni tutaipitisha kwa salama vile vile kama tulivyopitisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni sababu ya kukamilisha ibada yetu hii kwa salama na amani. Na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tupate fadhila ambazo ameziweka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niwatakie vile vile kwamba tusherekee Idi hii kwa njia ya salama vile vile. Kwa upande wa madereva, basi wawe makini zaidi katika kipindi hichi cha sherehe, na kwa watunza amani mbalimbali wajitahidi kuhakikisha kwamba Idi hii tunaipitisha pia kwa salama na kwa amani. Na niwatakie wale ambao watajaliwa baada ya kumaliza Idi, basi watimize pia na lile la suna kubwa ya funga ya sita Shawwal. Baada ya kusema hayo, niwatakie tena Idi njema. Kullu am wa antum bikhair.